Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
And wait, ngoja nakupigia, ngoja nakupigia sura. It was a surprise. Mama hakunijulisha kwamba tunakuja kufanya hivi, anakuja kunifungulia, na mpaka nilikuwa namuomba.
Kaa chini maki hapo kuna jua. Musa njoko hivi.
Acha nipigwe na jua sasa hivi, hata silisikii jua kiukweli. Niko I don't know, I can't say how happy I am. Kwa hiyo asante Mungu, asante kwa Bodi ya Filamu, asante kwa Tanzania kwa kuniamini. This is a second chance in life for me and sitoi misuse. Kwa hiyo yeah, that's all I have to say.
Na umekuja mara ngapi ukirudishwa kwa ajili ya ku rectify baadhi ya vitu?
Hapa Bodi ya Filamu, I say pamekuwa pako kama sebleni kwangu, naweza kusema, kwa sababu most of the time nilikuwa nikiitwa from time to time na mama, napata consultations, wanaongea na mimi and ikawa inanipa moyo kwa sababu mtu ambaye anaweza akago extra miles kukaa, kuacha muda wake, anakaa na wewe, anajibisha kukuambia what's right and what's wrong, ni mtu ambaye anakupenda.
Yeah.
Kwa hiyo I appreciate that, na hiyo nadhani ndio imekuwa ikinifanya nizidi kuamini kwamba okay fine, maybe I can do it, I can do it, kwa sababu kuna kipindi in life nilikata tamaa, nikaona kwamba this is the end of me, sijui unanielewa. Kwa hiyo that made me keep up my spirit. It made me nizidi kupata ile what you call it, moyo kwamba maybe inaweza kuwezekana, kwa sababu once upon a time nilihisi kwamba havitowezekana tena.
Any lesson umelearn?
Oh, lesson learned, honey. Lesson learned, kwa sababu it has been a very, very bad experience. Naweza kusema it's not good. It has been a bad experience na nilihisi kwamba this was going to be my greatest downfall, lakini you know what they say, wanasema kwamba it doesn't matter how many times you fall, what matters is how you pick yourself up and keep going. Kwa hiyo nimeanguka, yes, lakini nimeweza kuinuka na nasonga mbele.
It's like haujaanguka kwa sababu good things tumekuwa tukizisikia kuhusu wewe. First umekuwa nominated kwenye tuzo. Aside it, juzi tuliona Zamaradi amekuja kutupremia movie trailer ya movie ambayo umeigiza and hopefully itaingia kwenye Netflix.
Inshallah, that's something that we are praying for, kwa sababu that's going to be a very big step.
Na leo yeah.
Ni kitu ambacho kitakuwa ni sio kikubwa tu, kitakuwa ni epic. Kwa hiyo we are talking about level fulani hivi ambazo tunawaona watu legendaries kama kina Genevieve Nnaji, kina nani. Kwa hiyo I am looking at myself there. I want to reach there. Sasa kama hapa nyuma nilikuwa nahisi kwamba hata zile dreams zangu za kufika pale zilikuwa hazipo because of kifungo changu, lakini naweza kusema to this day naona mwanga, afu naona mwanga, I see light so bright and I see a light shining so bright on me. And I thank God for that, and I really do.
Wanasemaga kama ni kama simba hivi ameminywa minywa, amepata maumivu afu kaachiwa huru. Tell me umejipangaje sasa this time 2018 ndio hii hapa, 2019 tunaianzaje?
February, tuko February. Kwanza let's look forward to Sinema Zetu International Film Festival ambazo zinafanyika tarehe 23. Nikisema tarehe 23 namaanisha wiki hii Jumamosi. Tuko wengi kwenye kinyang'anyiro hicho cha kutafuta best film. Nimeweza kuingia kwenye best film category tatu, best film, the best actress, na pamoja Hemedi pia akaweza kuingia kwenye best actor kwa kupitia movie yetu ya More Than a Woman. And nimeshindwa kufanya vile zile what you call it, zile campaign za kuomba kura and what not, kwa sababu nilikuwa nimefungiwa, and tunajua kabisa kwamba time is of the essence. Kwa hiyo naomba tu Watanzania wazidi kunipigia kura. Kwenye kushindana tunajua kuna kushindwa na kushinda, lakini kushinda ndo waga kuna kuaga pambe zaidi kuliko kushindwa. Kwa hiyo si jambo. Kwa hiyo naomba tu Watanzania wanipigie kura. Hapa sasa hivi naenda kuiattack Instagram yangu vibaya mno, yani haijawahi kuatakiwa kama ninavyoenda kufanya sasa hivi. Yeah.
Na sisi wadako Wema.
Let's just hope for the very best. I mean, I have so many projects on the table. My Tyler Perry, yani amekuwa akiandika tu anasema da, Yaani naandika tu, lakini najua iko siku tutafanya tukifunguliwa. Tumefunguliwa alhamdulillah. Kwa hiyo kazi ni ile ile, mwendo ule ule, ari tunaongeza, kasi tunaongeza, basi tutakutana huko.
Sio wadaku pia wakati umefungiwa kuna vitu tulikuwa tuna miss Wema, kama zile drama za Instagram. Aside it, kitu ambacho tulikuwa tunatamani sana ukitolea maelezo ni huu mwili ambao umekuwa ukiutafuta kwa muda mrefu sana. Tell me how struggle ilikuwa connected na kupunguza utumbo. You never talked about it. Let's talk about it now.
Utumbo wangu mimi sijawahi kukata. I mean, sijui kupunguza, sijui kukata, sijui kufanya nini, sijawahi. Nilivyosafiri, nilivyoenda India, nilienda kwa ajili ya matibabu yangu because of tumbo langu. Watu wanajua my, yeah, I don't wanna go there. Kwa hiyo coming back hata kule doctors waliniambia inabidi u lose weight sana because sometimes kizazi kinakuwa kama kina surroundiwa na mafuta, which makes it impossible kushika mimba. Kwa hiyo nilivyorudi I just started eating right. Kulikuwa kuna some meds za hapa na pale, obviously sisi tunajua tunakulaga vidonge vina suppress appetite, vinafanya nini. I've been using, kuna vidonge ambavyo nilikuwa nikitumia siwezi kukataa, lakini pia kula right and hivyo, yani that's about it. And vi stress vya hapa na pale naweza kusema pia vimechangia, lakini well, there's always advantage and disadvantage of something. Kwa hiyo nasema stress imechangia pia kunipunguza, sema nashukuru.
Unaufurahia mwili wako this time?
Vibaya mno sana sana. I feel lighter, I feel more beautiful, I feel comfortable. Sijisikii tena mzito mzito, maana kule nilipokuwa naelekea I said kwa kubaya.
Ukijiangalia kwenye picha unahisi huu ni Wema wa miaka mingapi nyuma iliyopita?
Yani kama miaka kama miwili baada ya kushinda Miss Tanzania, kwa sababu sasa vipimo vyangu vinaelekea kule sasa hivi, nahesabu tu hapa sasa hivi nikipungua tena ndo nitakuwa ule sasa mwili. Sasa sitaki kurudi kule sana kwa sababu kule si unajua ule ulikuwa mwili wa utoto. Yeah, sasa hivi I'm a lady, I'm a woman. So yeah.
Nice. Tumalizie na hii hapa pia tulikutana na msiba wa Godzilla, though kuna baadhi ya vitu haukushow up na nini na nini, uliopokeaje?
I was actually not in the country. Nilikuwa nimesafiri, nimerudi, nikasafiri tena nimeenda Arusha. I think you all knew kwamba nilikuwa niko Arusha kwa ajili ya White and Gold Party. So nimepokea kwa masikitiko kiukweli. Zila was mshikaji wa kila mtu, alikuwa ni mtu wa watu. He was a good friend, washikaji hivyo tunakutana hivyo tunasalimiana. Well, ni kitu ambacho tumekipokea kwa tragic sana, and what we can do right now is just pray for him, for God to kuilaza roho yake mahali pema peponi.
Any trials za kupata mtoto 2019?
I'm not gonna give up. Nilisema nikifika 30 nita give up, lakini sasa da, tatizo my love for kids is too much bwana. Mimi najikuta tu bwana, hata nikifika 35 fresh.
Na hakuna mwanamke anapata mtoto bila mume. Who are you dating?
For the time being I'm single, and if it happens that I'll still be single mpaka pale ambapo nitakuwa nahitaji, basi kuna vitu vingine vingi, IVF sipo bwana.
Wema, cha kumalizia kwa mashabiki zako, anything to tell?
I love them. I will always love them. I appreciate their love and support kwangu. I appreciate the fact that hawajawahi kuniacha, hawajawahi ku lose hope na mimi. And we're human. We make mistakes. I make mistakes. This was my first and I promise I'll never make another one. Hawataweza kusikia lingine. Wazidi tu kunipenda, wazidi kunisupport, kwa sababu bila support yao, bila mapenzi yao, I'm nothing. It keeps me going.
Asante sana kwa time yako. Sema ungeweka gauni vizuri hivi afu tukufungie.
Thank you. I say, jua limenichoma sana.
So ulisema ulisikii.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.